Pia huyo mwingine anataka kuinuliwa. Haleluya. Nataka kuinuliwa. Kuna ndoto na nilikuwa naambia a certain friend of mine, na nikaona, na mara nyingi nimekuwa nikisimama pahali ya Zarida nikipatia watu direction. Each and every visional dream ninakuta mara nyingi I'm the one who is leading people. Pahali pamoja nikaona watu wanang'ang'ania, ni mto. Pahali nimetoka nimeona ni mto. Ina spring kutoka different places mpaka nikawapa, nikaenda kwa valley, lakini ile valley iko na maji safi sana. Lakini nikaona nikiwa hapa kwa mlima na maji ilikuwa inabubujika ikitoka kwa hizo, na zilikuwa nyingi sana zikishuka. Nikakuta pale kuna mtu anatembelea juu, lakini sikuwa na kile alitembelea. Nikakuta mama mwingine ameinama, amesinki kwa ile maji, kichwa iko ndani na miguu iko ndani, lakini ni huku nyuma kunaonekana. Wewe ukishika utashika hiyo ni nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini nikakuta kuna watu wanatoka ile side ya kichaka. Ni kichaka ilikuwa kubwa sana, lakini huko ndani kulikuwa na mambo mazuri sana. Sasa sisi tulikuwa tunang'ang'ania kwenda kule na wengine wanakuja this side. Saa wakati nilifika nikauliza, how comes? Niko msafi sana na pahali naenda mbele ya watu. Hii maji nikiingia ndani yake, juu nilikuwa na nguo refu sana. Hii itabidi sasa ipate mchanga na nitaenda nikiwa nimechafu. Nikasema no. Nikagoja, nikaona njia imejitengeneza. Nikakumbuka, oh, kuna mwanaume mmoja tumekutana naye, na huyu mwanaume tumekutana naye alikuwa anatembelea katika hii njia, lakini haionekani na mtu ako na macho. Watu wakapanga laini sasa, ni kukuja wanakuja. Nikagoja wapite, nikagoja, because hiyo njia haingepitwa na watu wawili, ilikuwa inapitwa na mtu mmoja. Kwa hivyo ni lazima, na hakuna mguu ungeweka hivi, ulikuwa unaenda ukikanyaga ikienda straight. Tuko pamoja? Kwa hivyo hamngepitana mkiwa wawili. Nikaona wamepanda wengi sana, nikamwambia hii njia itakatika. Jipangeni pole pole, moja mmoja asonge mbele. Wakafanya hivyo. Wakati walifanya hivyo, wakapanga wote wakakuja. Nikaambia, now it is our turn to cross. Tell the devil it is your turn to cross. Hey. Na niliambia Mungu hapo, even Holy City, it is our turn to cross the other side. Mtu amekamata kamata. Hiyo kome ile mato kome roma tu. Nikio tarauga amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. It is our turn to cross. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Now tukaanza. Wale walikuwa pale because walikuja wakakuja wakamalizika. Sasa nikaambia sasa wale wamekuja, ngojeni hata sisi tuvuke. Nikaambia unajua nini? Nikaanza njia. Wakati nilianza njia nikaamka. Hallelujah. Already tumepanda juu ya nini? Na ukiniambia vile tulikuwa tunapanda because ilikuwa juu sana, si daraja ya kawaida. Ni kama kitu kimehang kwa hewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tulikuwa tunatembelea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo tukaanza kucross the other side na watu wakasimama, nikakuta nimeamka. Nataka kusema aje? Holy City, I want to assure you, whether devil rights or not, we are going to succeed in all things. Hallelujah. Na wale wamegoja tukue mikia, hao ndio watakuwa mikia. Hallelujah. So we are going to cross over. Whether devil rights or not, we are determined to cross. No matter what it will take. I say no matter what it will take, Asifiwe. Haijalishi maombi wameomba. Ni wakati ya kuhaibishwa. Haijalishi wameombaje. Haleluya. Haijalishi wameshikana mikono wangapi. Haijalishi wamesikizaje. Lakini mimi najua kuna pahali Mungu anatupeleka. Endelea.